Karibu sana katika chaneli yetu hii ya Docho TV, lakini pia Jofu Info TV. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa viheshimu kabisa ni kipaji chako, kwa sababu kipaji ni biashara, lakini pia kipaji ni fursa kwako. Hapa nipo na jaji, ningependa kukufahamu jaji kwa majina, lakini pia tungependa kuongelea mashindano uliyaonaje, lakini pia nini ambacho mmekiangalia kwa watu mbalimbali.
Majina naitwa High Quality MC Davido. Ukiandika Instagram unakuwa unaona kazi ambazo nimezifanya na ubora ambao nimeufanya. Na mshukuru Mungu kupata nafasi ya kuwa jaji. Na washukuru pia hata waandaaji kuniona mimi kuwa jaji. Yote hii inawezekana labda ni ule ubora wa kazi ambazo nafanya. Tunafanya wengi, lakini nimebahatika kuwa na neema ya kuwa jaji. Kwanza nawashukuru washiriki. Cha kwanza washiriki wetu walikuwa na nidhamu ya kutosha na walikuwa wanaonesha, yani unamuona mtu kabisa anaonesha kitu fulani, yani kwa ukubwa fulani, hajafika ile level, lakini anaonesha nia ya kuonesha ule ukubwa wa kile kitu ambacho amekibeba. Cha kwanza mimi nimewapenda nidhamu. Cha kwanza nidhamu, washiriki walikuwa na nidhamu ya kutosha. Cha pili walikuwa na ile confidence, walikuwa wanaweza kupambania kile ambacho wanastahili. Kwa hiyo wako vizuri sana.
Neno la mwisho kabisa kwao, kwa washiriki na wale pia watu ambao leo hawajapata nafasi ya kushinda.
Aliyeshinda leo sio kwamba ndo atakuwa forever. Mfano mimi leo ni MC ambaye ndo hata hao walioandaa wameniona, lakini walikuwepo ma MC. Kwa hiyo aliyeshinda leo sio kwamba yeye ndo atabaki kuwa forever. Kwa hiyo kama amebahatika kushinda leo, kinachotakiwa a maintain sasa kufocus kile kitu ambacho anataka kukifanya kwa ukubwa. Yani akifanya sasa, kwa mfano leo amefanya wana Mbeya tumemwona kwa kiasi fulani, kesho anatakiwa afanye kwa ukubwa ambao sasa isiwe tena Mbeya, iwe nyanda za juu kusini mpaka iende kitaifa. Kama wewe umekuwa modo, umefanya kwa sehemu yako, design mavazi yako nini, iwe kitaifa. Kwa hiyo nawatia tu moyo kwamba yule ambaye hajashinda leo sio kwamba yeye hawezi, kwamba aache, hapana. Ana nafasi yake, anatakiwa akapige zoezi mwakani, kama tutabahatika kukutana tena, ili naye aweze kuchukua ndoo. Na yule aliyechukua sio kwamba yeye anajua sana.
Asante. Asante sana, siku mwema kwako.
Asante.